Crestline TV. Crestline TV.
Let's go na hii hapa fahari yako Crestline Media, nikukaribishe tena kupitia hii hapa TV yako pendwa, na mimi ni sehemu ambayo utapata exclusive interview, stories za ukweli pamoja na burudani inayotikisa yote mitandao ya kijamii. Mimi ni Tommy. Leo nimepata muda mzuri sana kupiga story na moja wapo wa watu ambao nafikiri kama hujaona kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, mimi ni wa kwanza kusanua au kukujuza, ni mwenyewe Swaga Boy. Muda mzuri sana nyumbani kwetu, na mimi hutojutia muda huu kuangalia exclusive hii mwanzo mwisho. Stay tuned mpaka mwisho, na mimi ni Crestline Media, tupo na wewe pande zote. Mambo vipi?
Freshi kama kawa.
Endeleaje? Habari za asubuhi.
Unyama ndugu yangu.
Siku nyingi sana hujakutana.
Ya kweli muda mrefu toka kipindi kile cha shughuli mpaka leo hivi naona tena tumekutana.
Shemeji yangu yukoje?
Ajambo.
Tuanze moja kwa moja safari yetu ya muziki tulipoanzia hadi sasa hivi, tuna muono wa kuondoka mbele au tunarudi nyuma?
Haturudi nyuma. Mwiko kurudi nyuma. Maana ukishaanzisha jambo lazima usonge nalo mbele. Ukirudi basi imekula kwako. Kupata kingine kama kile ambacho ulikuwa umeshaanzisha ni ngumu sana.
Okay, tuongelee mmomonyoko wa sanaa nyumbani kwetu Nyarugusu. Kwa wasanii wengi wanakulalamikia support. Vipi kwako ukisikia mtu msanii analalamikia kwamba support ni haipo, ni mbovu, ni watu hawataki kutusupport? Vipi kwako unaweza kuongelea vipi?
Support iko, yani support tuna aina mbili za support. Kuna support mtu anakuwekezea na kuna support watu wa kuangalie. Support hizi mbili. Na support kubwa sana kwenye maisha ni watu kukuangalia wewe, sio mtu akuwekezea, kwa sababu kuna mtu anaweza kukuwekezea lakini usiende popote pale. Lakini watu akiweka macho kwako wakakuamini wewe, kwa unakuwa umekuwa unyama unyama, kwa sababu watu wengine watakuja kama ni matajiri watakuja kuwekeza kwako, kwa sababu watu kwanza wamekusupport. Ila support kwa hapa nyumbani ipo. Kuna wengine wanazichezea, kuna wengine wanapita nazo vizuri.
Turudi upande wa pili ambao nafikiri ni wote tupo nayo na ndoa ipo tunaendelea nazo nyumbani kwetu Nyarugusu. Nianze na wewe. Vipi Swaga Boy, hivi ni experience gani umepata kwenye ndoa hadi sasa hivi?
Experience ni kubwa sana, kubwa sana. Kwa sababu siku zote unapooa ndipo akili yako inakuwa imefunguka. Hakuna bachelor mwenye akili timamu.
Endelea hapo hapo.
Hakuna bachelor mwenye akili timamu.
Kivipi?
Kwa sababu ukipata hela yote naisha kwa mishangazi, ukipata hela yote naisha kwa milupo, ukipata, ina maana wewe uwekeze. Ulishawahi kuona tajiri bachelor? Na akiwa bachelor ujue hii ni hela ya urithi. Tajiri ni yule ambaye ameoa. Siku zote ukitaka kuwa na mafanikio lazima uwe na familia.
Tuangalie mmomonyoko wa maadili nyumbani kwetu Nyarugusu. Nahisi mtandao imekuwa ni chanzo au ni nafasi kubwa sana. Ukisikia mtu anasema labda mtandao ndio unasababisha mmomonyoko wa maadili nyumbani kwetu Nyarugusu, unaweza ukaongelea vipi?
Mtandao ni mtandao. Siku zote unajua, wewe unafikiri hata kanisani hakuna watu wanaoharibu maadili? Maana kuna unakuta wachungaji wengine na ndo kanisani huko ni watu ambao wanakataa mambo ya mtandao, mtandao msingi, na ni watu ambao wanaperuzi kweli, sikatai, lakini hawaingii kama sisi wasanii tunavyoingia. Utakuta mchungaji ana mambo yako, utasikia mchungaji kabaka mtoto mdogo. Kwa ni mtandao huo? Labda alitafuta vya kutafuta, wanamwambia bwana tafuta mtoto mdogo pita naye. Huo sio mtandao. Unajua kuwekeza kitu au kufanya kitu ni akili ya mtu. Mtandao sio ndio umefanya hivyo, hapana. Mtandao ni kitu ambacho kimekuja kufungua watu. Ambao vitu ambavyo tulikuwa tuvijui vimekuja kutufanya na sisi tuvijue. Mtandao ni kitu kizuri kwa sababu ni kitu ambacho kinafungua mambo mengi sana. Sio kwamba eti ndio umeharibu maadili, hapana. Toka zamani kulikuwaga wauni na ndio walikuwa tumii mtandao. Kwani utaniambia wauni walikuwaga wameanza kipindi hiki? Utasikia mzee anakupiga story. Peti tulia wewe. Becho tavile wauni becho. Mzee mzima alikuwa tumia smart huyo. Mzee mzima wewe anakupiga story. Ine papa wemba ale mkemba ine. Alikuwa tumia smart. Ina maana kufanya kitu ni akili ya maadili kuvunjika ni watu wenyewe. Sio mtandao, hapana.
Okay, tuendelee wote na hivi unahisi nini ni chanzo au ni upande wa wanawake na wanaume, unahisi ni wapi nafasi kubwa sana ambako Kwa mtazamo wako sasa hivi tumekuwa tofauti na tulivyofunzwa toka tunakuwa?
Au tofauti ni mwingi. Sasa hivi kila mtu ni Mnyamwezi.
Upande wa wanaume kwanza tuanze.
Upande wa wanaume, rudilia kwanza swali, nisije nikajibu tu nikakubali kubali vitu ambavyo mwenyewe.
Ni kwamba nauliza hivi, upande gani kati ya upande wa wanaume na wanawake ambako unaona kabisa kuna anguko kubwa sana kuliko jinsi tulivyokuzwa kwa kufundishwa?
Upande wa wanawake. Na upande wa wanaume. Yaani tuseme asilimia zote tano tano. Yaani tano tano.
Na samahani, unaweza ukatoa vigezo au sababu chache za upande wa wanawake, labda maelezo kwa mmomonyoko wao wa maadili?
Shida sasa hivi wanawake wa leo wanajikuta Wanyamwezi. Sasa hivi kila mwanamke ni Mnyamwezi. Kwa sababu zamani ukiangalia, zamani hakuna mwanamke alikuwa anapiga katakei. Lakini sasa hivi utakuta utapita unaona kibukta mpaka ndani. Afu unaona mraba wa nyuma umepitilizia, utafikiri mkanda umenasa kwenye dishi. Sijui umenielewa? Unaonelea kabisa yani katakei imeshuka hiyo, afu mkanda umenasa kwenye dishi. Kwa upande wa wanawake wanajua sana, na ndio maana utakuta sasa hivi hamna mshangazi mzee. Sasa hivi utakuta mshangazi ni mtoto wa miaka 17, 16, mshangazi huyo. Mshangazi sio kwamba eti labda umezaa sana, hapana. Mshangazi ni kuolewa, umeenda kufanyia ndoa kazi kule, afu umerudi nyumbani, umeshakuwa tayari mshangazi. Kwa pale kwa upande wa wanawake ndio hivyo. Yaani wanajua sana. Hata wakiwa kwenye ndoa wanajikuta wenyewe ndio makontao. Wanataka kuwapanda wanao, na kipindi utakuta yeye ndo analishwa kila kitu, kuvalishwa, lakini anataka tena amjie juu. Kwa maadili inakuwa imepungua. Sema uzee wa zamani na uzee wa sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Zamani wazee walikuwa wanatuweka chini, unakuta jioni lazima baba aweke watoto wako au babu wajukuu wako, unawaweka, unawapa maadili. Mtu anatakiwa hivi, anaogopa, anaishi na imani ya kuogopa. Lakini sasa hivi ishakuwa ile wanaitaka kipea hayo. Yaani wamake wamake ndio zinaitaga. Yaani kila mtu kivyake. Mtakutana jioni nyumbani. Mtakutana jioni. Akitoka hapa anaenda shule, anaenda kufanya, utaulizia mtoto eti amesomaje, huko shuleni ikoje, anapitia mangapi. Unaona tu mtoto ameenda amerudi basi. Umeona? Lakini utamuulizia maswali kule mlisomaje nini na nini, ndio hicho nacho kinaharibu watoto wa kike. Kwa sababu kule anapopita anaenda shuleni, kumbe ana appointment yake anapitia kwa jamaa. Mambo yanakuwa mengi, inakuwa kesho mimba naolewa, anapelekwa kwa mume. Baadaye kesho aliolewa bila ridhaa ya mwanaume. Mwisho wa siku unakuja kujikuta anazaa, kishazaa, bwana hataki. Anaona anakuja kumharibishia unyamwezi wake, bado angana kula ujana. Ilikuwa bahati mbaya, ndio tunaitaga hiyo, bahati mbaya. Utadumu kwenye hiyo ndoa? Lazima urudi garage. Ukisharudi garage unakuwa mshangazi, unakuwa cha wote. Ukishafika nyumbani tena unapewa kachumba kako pale. Hautalala nyumba moja na baba na mama. Unajengewa kachumba kako pale, ukishajengea chumba kako, wewe unategemea kitu gani? Mwisho wa siku wazee wanasema mwana wetu aula. Ukishaanza kusikia hivyo mtoto wa kike anaemelea familia. Usiku lazima uwe unalala na wanaume mwile chumba ambao umempatia we baba. Kwa pale inakuwa imeharibu. Yaani uzee wa sasa hivi na wa zamani ni tofauti.
Labda ni muda wote tunazunguka, lakini labda kuna mtu hajawahi kuelewa neno tukisema maadili. Hivi kwa upande wako tukisema neno maadili unaelewa nini? Una chochote labda cha kutuambia ili ambaye hajui aweze kufahamu kupitia wewe?
Maadili ni heshima tu. Yaani maadili imebeba kitu, yani vitu vingi. Maadili kabisa kabisa ufunuo wake, yani unapofunua maadili ni kama unasema tu ni heshima. Ndo maadili. Yaani wanakufundisha heshima, jinsi ya kuishi. Kwa sababu ukiwa na heshima utakuwa mwenye sifa zake. Fulani anakuaga hivi, fulani anakuaga hivi. Mtu akikupiga hivi, wewe utamrudishia kama Yesu alivyosema. Sijui umenielewa? Yaani mtu akikupiga kushoto, urudishe kama Yesu alivyosema. Si ndo maandiko anavyotuambiaga? Sasa ndo maadili, unakubaliana matokeo. Ule mtu akishamaliza hasira yako kwako akienda, nimekukosea. Yule ni mtu fulani mpole, anaga mambo mengi, yani kama Swaga Boy. Mpole, mi Swaga Boy ni mpole. Mi na maadili hapa, nimefunzwa vitu vingi. Yeah.
Sawa, nakubali. Na twende upande wa imani. Nafikiri kwanza nianze, wewe imani ya dini gani?
Baba, mi sina dini, moyo wangu ndo dini ya. Dini ni moyo. Kwani kule kanisani hakuna wachawi? Kule hakuna wezi? Watu wanaenda kutubu dhambi zao Jumapili au Ijumaa, wakirudi tena wanyamwezi mtaani. Maana gani? Watu wanaenda kwa sababu siku za mwisho wazikwe tu na wingi wa watu. Kuna mtu hatuzikwa na watu. Moyo wangu ndo dini yangu. Watu wanaaminishiwa kwenda kanisani ndo kuwa mtakatifu, ndo kuwa nini? Hapana. Moyo wako unapokuwa na matendo mabaya, we ni mbaya tu. Kule kanisani kumejaa wazinzi, kumejaa wezi, matapeli, wote huko huko. Huko huko tena kunajaa watu wa kupeana masumu, huko huko makanisani. Moyo wa mtu ndo imani yake na ndo dini yake. Siwezi kuambia eti mimi ni wa dini fulani, hapana. Moyo wangu ndo dini yangu. Yeah.
Naamini maneno yako na kusema kwamba wazee wanavyolalamika kwa upande fulani kwamba vijana sasa hivi ni hawataki kushikilia dini. Kwako kauli hiyo una uwezo wa kuchangia chochote kitu, labda tusikie kwa muono wako na mtazamo wako na mafikirio yako?
Ya, vijana wana haki na wazee lazima walalamike sana kwa sababu wanaona vijana washiriki kwenye madini. Unajua chanzo ni nini? Unajua vijana sisi tunatembea sana na tunaona mfano mimi naanza nikatoka hapa nikaenda Kigoma, ukakuta mchungaji fulani amesafiri nani ameenda Kigoma, wewe utafikia ameenda kikazi, akifika kule wewe unamuona ameingia lodge. Atakwambia nini? Mkisharudi hapa afu anakuja, "Hey, mwache uzinzi." Sasa tunaona kama vile ni michoresho tu. Sasa naona kule anapoenda mchungaji gani atamshawishi. Kumbe anajua matendo ya mchungaji. Sisi vijana ndo tunajuaga wachungaji wanavyoishi. Kwa sababu wanapiga hesabu, ninapoenda kwa ile kanisa, kanisa kumejaa fulani fulani na ndo msimamizi wa kanisa na ndo msimamizi wa vijana. Kuna nini ataniambia nini? Ah, huu ni utopolo. Si bora mtu aendelee na maisha yake. Nimwamini Mungu basi. Unapoamini Mungu yupo basi, dhambi zote zimeisha. Na ndio maana wanakuambiaga siku zote hamna dhambi ndo. Hamna hata kuiba sindano ni dhambi kubwa. Sijui umenielewa? Hata kumfokea mtu wewe, wewe utaniambia mchungaji afokei mtu. Kwa mna, yani ujue tu kwanza unapotenda au kumfokea mtu kuiba unasema Mungu nimefanya hivi kwa sababu fulani, naomba unisamehe. Mungu anakusamehe. Ndio imani yako hiyo basi. Ujue tu kwanza Mungu yupo. Na unaposema Mungu yupo na Mungu ndo anakubariki. Sio kanisa ndo anakubariki. Kanisa ni cover tu kwenye simu, yani kama umevalisha iPhone. iPhone iko ndani kwa ndani.
Kumaanisha kwamba wanavyoongeaga kwamba wazee ni vijana wanataka kunyenyekea kanisani ni sawa kwa vijana?
Ni sawa na sio sawa. Kwa sababu wanaona vijana wanapotoka na sisi vijana tunaona wazee wanapotoka. Na ni kama vile Waislamu wanaona Wakristo wanapotoka na Wakristo nao wanaona Waislamu wanapotoka. Hatujui tuende wapi. Na ndio vijana ni watu ambao wana hisia na wana akili, wana macho, wanaangalia, au kwanza wanashindana. Kuna nini sasa huko? Twende tushindane mambo ya Mungu. Si bora nibaki na mimi niingie kwenye, na nimekuwa Simba na Yanga, nini nishabikie Simba na Yanga. Si bora nibaki nyumbani tu nikashabikie Mungu yupo yupo basi. Ndio hivyo.
Turudi bana, gumzo tuko nayo wote, nafikiri mitandao ya kijamii inasema taarifa nyingi sana. Ilikuwa ni Mei 30, ilikuwa ni ndoa ya Nyago pamoja na Zuu. Nafikiri ulikuwepo.
Ndio nilikuwepo pale.
Hatukupata time ya kupiga story, lakini ulikuwa mshiriki mmoja pale. Na kabla ya hapo nafikiri tulipata muda pia wa kupiga story kabla ya siku ya tukio. Na ulisema kwamba Bible itakuwepo, itamuhusu mtu fulani pale. Vipi, ulikamilisha au ilikuwa ni tofauti hadi sasa hivi?
Kweli labda nilikuwa nimeipeleka ile Bible, lakini kwa sababu muda ulikuwa uruhusu kwake, na ndio maana si ukiangalia pale hakuna msanii ambaye alipita mbele. Ambaye alipita pale ni Diki. Basi na Diki alipita kwa niaba ya nani? Ambaye anaitwa Sadi. Ina maana wakumuita Diki pita mbele au Midoshi pita mbele, Sadi pita mbele. Ina maana pale alipeleka hela ya Sadi. Kwa hamna msanii aliyopita. Msanii ambaye aliweka hela yake alikuwa ni Folo. Na hiyo Folo alimetoa ni kwa sababu alikuwa ameshatoka. Wasanii wengine tumepita pita tu, ngoja nipite zangu tu hapa. Lakini kwa sababu yeye Folo alionekana ndo maana kaitwa. Bwana Folo rudi, rudi huku, rudi huku. Niachie hela yangu hapa. Sasa mimi siwezi katoa hela from nowhere. Unajua hela ya sehemu kama zile kwenye mashughuli zinatoka kwa mpango wake. Yaani mimi niitwe kwanza kwa mbwembwe. MC anitoe kwenye kiti. Afu unakuja kusema eti hela.
Nyumbani mniletee hela nyumbani. Kweli tunadaiana.
Tutarudi, subiri, nataka tuigusie issue ni kwamba bana, ni ilijaa vipi mwanzo hadi kuja kusema kwamba unataka umpe zawadi ya Bible?
Mimi kweli kuangalia kama mimi nilisema nitampa zawadi ya Bible ni kufuatana matendo yake. Yule jamaa. Yule sio mgeni kwangu. Muda mrefu sana nafahamiana na yule jamaa. Nasikia Kaisari huyo, namuongelea Kaisari. Sijui umemjua Kaisari. Kaisari huyo namuongelea Kaisari ndo Nyago. Na mzee baba ndo anaitwa Michinga Boy. Follow. Sijui kuna Michinga Boy na Kaisari. Sasa mimi namuongelea Kaisari ambaye ni Nyago. Bwana, mimi kama nilisema nitamletea zawadi na nimwambililia live. Na sio mwenyewe ulikuwepo. Nitakuletea zawadi ya Bible. Kwa sababu gani? Najua matendo yake. Mtoto ana macho ya humu tu. Mtoto atulii. Ina maana akiona sketi na kishaipata ile sketi tena naiona anaipuuzia. Kama mimi nimeongea vile ni kuhusiana na alichokiamua tariki 30, ilikuwa tariki 30, tariki 30 kumuoa Dogo Zuu ambaye anamuita malikia wake. Ni malikia kwa kila mtu ana malikia wake. Ambaye anamuita malikia wake. Wa kwanza alimuoa, amemzalia, sijui unajua, ana watoto na kila mtu anajua Nyago ana watoto. Wa pili amemuoa ambaye ni Shani, kila kitu kinajulikana na mtoto na. Sasa unapoongea ndo nimeoa, ule ndo ameonekana kioo. Ina maana bado yuko kwenye safari ya kuoa sana. Na ndio maana nikamsisitizia bana, huu mtoto wa kwanza umewaoa, wamekuja na mishepu, wamerudi wamekongoroka. Sasa huyu wa tatu sijui wa nne umemuoa Dogo Zuu, umemuoa ni chibonge. Umemuoa ni chibonge. Sasa unapomleta ndani mwako, hakikisha Biblia unakuwa nayo, kwa sababu usipokuwa na Biblia karibu, utaogopa Mungu. Utakuwa na ile hisia, nikioa tena hapa nikimtamkosea mtoto wa watu. Maana ukimuoa mwingine, ukimuingiza, hatavumilia, akirudi kwa watakuwaje? Sasa atakongoroka. Na ule chibonge ambaye ameingia nayo itakuwaje akitoka tena? Inakuwaje? Anakuwa amemuua mtoto wa watu. Ndio maana nikasema hapana, Biblia inakuhusu. Kwa sababu yule hata kuishi mtaani bila ana hofu ya Mungu. Anapokuwa na hofu na Mungu hataoa tena. Bora arudishane tena na wale wake zake, wakae tu basi hapo kuliko kuoa mwingine. Asio mwingine kabisa. Na ndio maana nikasema nitakuletea Biblia, maana mule mnaandikwa kusema usimchiti mke wako, usimchiti mume wako. Utakuwa nimeshasahau kipindi nilikuwa mchungaji hapo nyuma nyuma.
Basi na tuzungumzie, ilikuwa ni ile ile Mei 30, muda wa Follow kutoa zawadi. Alitaka kuondoka akaja akatoa zawadi. Baada ya kuondoka imesambaa mtandaoni kusema kwamba Follow aliondoka na watu na sherehe ikawa imekata. Vipi kwako ukisikia mtu anasema hivyo, unaweza ukachangia neno lolote lile?
Unajua mimi nilikuwepo na hisi unajua na nimeshaongea, nilikuwepo sio kuambiliwa. Kusema kweli kuna watu wana michinga, ndio maana nimemuita Michinga Boy. Michinga Boy, Michinga Boy. Yaani kuna watu wanaenda kutafuta vitu kukumbaza watu. Na hisi Follow hapa anatembeaga, watu wanamuona Follow huyo anajaa vumbi hadi kwenye meno, namuona Follow huyo. Hakuna mtu ambaye atamshobokea. Tofauti na kipindi cha nyuma, na cha nyuma aliharibu masharti. Baadaye nabii ule nabii wake ule nabii na nabii nani? Ule Majaliwa, ule ambaye alikuwa anaimba naye, ule rapa wao. Alitoa siri nje nje. Sio mimi ndo nilisema. Yeye mwenyewe ndo alisema kuna sehemu alikuwa anaingia. Ina maana ni watu ambao wanapenda mambo ya kuingia ingia kutafuta madawa. Ina maana wale hawana vipaji. Na ndio maana ukisikia mziki wa Follow, wachane mambo ya mizizi nini, ukiweka hapo ukiweka hapa, utasikia uimbaji wake unakuwa haueleweki, lakini anakumbaza watu. Follow pale alikuja anajipanga. Napoongea alikuja anajipanga. Hakuja anajipanga eti kuvaa, hapana. Alikuja anajipanga kivyake. Ina maana kuna njia ambazo alizipitia imradi aende kuharibu shughuli ya mwenzi. Mimi Swaga Boy kama sijui mlango. Wengine wanajua mlango wa kuingilia na kutokea. Sijui umenielewa. Ina maana pale alijipanga na kweli, na ndio maana akatoka na kijiji. Kweli alitoka na kijiji. Kila msanii wote alikuwa pale, na mwenye shughuli, na Dogo Zuu, Na yeye dawa ilimuingia akaanza kuweuka, akatamani amfuate Folo. Na Dogo Zuu alitamani kumfuata Folo alivyotoka. Na ndio maana bwana harusi akashtukia issue akamuita, "We Folo, rudi huku, rudi huku." Alishtukia issue, aliona huyu jamaa amekuja vibaya. Sio kwamba eti ni kipaji wala nini, hapana. Ina maana alikumbaza watu. Kuna ile dawa ya si mivuto ipo, dawa mvuto. Usikiage kwa waganga wana dawa za mvuto. Yaani unaposema mvuto nini, si ni kuvuta tu. Yaani watu walijikuta misumari pale, akajikuta ni sumako, akaenda na watu, hey, Folo, na wazee wazima Folo, na wasanii wote. Msanii anaanza kashabikia msanii mwenzake? Jibu hapana. Lakini na wasanii walijikuta, wasanii wakashtukia, vipi? Mbona hivi? Sio kwa bure. Wakajikuta ni watoto tu pale. Ina maana alivyopita tu kwa watu tu, aliacha na puliza tu kitu. Yaani kama aliingiza mkono mfukoni, akafanya hivi, watu wakaondoka wakaweuka. Na bwana harusi mwenyewe aliweuka, alitaka kumfuata Folo. Nyago mwenyewe alitaka kumfuata Folo. Akakuja kushtukia na bibi harusi.
Na hivi tumalizie na hii ya mwisho, nafikiri labda unaweza kuwa na maneno machache kwa kuambia watu wanaokutazama, lakini wote ambao wana zile dukuduku tusimalize leo. Upande wa ndoa ya Nyago pamoja na Zuu, una chochote cha kuambia?
Ya kusema kweli, ndugu yetu alikosea sana kwenye ile shughuli. Ile shughuli alikosea kitu gani? Kwa sababu wewe huwezi jua kama watu watakuwa wengi, umeenda kuwapa mialiko. Unajua watu watashiriki, wanakuja, unawaomba. Naomba mje kwenye shughuli yangu. Afu wewe ushindwe kujipanga kufuatana na mazingira yetu ambayo tunayoishi. Unategemea kitu gani? Afu wasanii ifike majira ya saa 1 kuelekea saa eti ndo aanze kupita mbele ambako muziki haulia wakaribishe na wa MC, shughuli ishakuwa vumbi vumbi, ndo nipite mbele nitoe zawadi. Inaeleweka hiyo? Na kipindi mimi nilienda pale nitaitwa ionekane kabisa nilienda kumsaidia mwanangu na nimemsupport. Yeye anaanza katoa support bila kuongea kwenye mic. Inawezekana yeye tuchukua tu hela na anaondoka bila kuongea chochote. Haiwezekani. Afu tena anakuja kutangaza kwenye media eti oh, zawadi zangu mniletee nyumbani. Why? Tumekuwa wasongani sisi wasanii. Eti msongani ndushia nesu wakaona. Hiyo inaeleweka. Oya, hela kupelekwa ya kupelekea mtu ameoa, haipelekwage nyumbani kama anavyozani. Ye kama atafanya hivyo aite media ionekane na sisi tumetoa. Ijulikane tumetoa kia. Maana Yesu alitoaga 50,000 akatupigia debe eti sisi hatuna hela. Lakini cha ajabu tajiri analalamika eti ameingia loss. Yeye anasema eti mimi ni tajiri hamna hela, mimi nina hela. Cha ajabu tena anakuja kusema yeye mwenyewe ndo amesema kwenye alobo eti nimeingia loss kama hela kadhaa. Tajiri anaingiaga loss. Kwanza yeye tajiri ajuagi hela ngapi imepotea, hela ngapi imeingia. Matajiri wao ngana hesabu hela na mate eti ni tajiri. Matajiri wanahesabu hela na mashini huko. Unajiita tajiri. Unasikia? Kia kumwambia aache kuwa naongea kauli ambazo hazieleweki. Kama mimi nakanusha. Yaani siongee kitu ambacho hakipo wala kijaongeleka. Yeye mwenyewe anavyoongea. Na ndio maana naongea hivi. Yaani nafikia anapoongea watu mjibu watu. Tunajibu kufuatana anavyoongea, asitudharau. Ile kauli ile iliniumaga, wasanii wa Nyarugusu hamna hela. Kama pale tulienda tunajipanga kwenye ile shughuli. Labda mimi nilikuwa na 700,000 mfukoni napumua hapo. Labda nilikuwa nimeweka kambuzi kangu pale pembeni. Yaani nimejipanga nitampelekea zawadi ya mbuzi. Labda ilikuwa hivyo. Na mimi nikaswaga boy katoa mbuzi. Yaani niwe tofauti na watu wengine. Maana najua watu watatoa hela, mimi niende na mbuzi nikamkabidhi mbuzi. Labda hivyo. Labda mbuzi nilinunua 300,000, labda 500,000, haijulikani. Sasa unaposema sani wana hela, ndio tulitaka kwenda kushusha kile. Lakini tukupita na Bible nilikuwa nampelekea, labda ilikuwa pembeni nampelekea. Lakini unapoongea vile nakuwa nakosea. Nakosea, afu tena unatuambia mniletee zawadi nyumbani. Eh bwana, tunadaiana. Ni kama wewe unaenda msibani, unapewa chakula, unachukua chakula unakula kidogo na watoto familia huko, unapiga hesabu nyumbani hawajakula, unachukua kale ka chakula unakaweka sijui mkabegi. Kweli inakuwaga. Vya shughuli ni vya shughuli, vya nyumbani vya nyumbani. Ile kauli ya futa ya kusema wasanii mniletee hela hapa. Sisi sio wasongani. Why tu sisi sio wasongani. Ndio hivyo kitu ambacho naweza kuongea na kingine. Ijumaa itakuwa Jumamosi. Hii Jumamosi hii wiki majira saa 2 naenda kuachia wimbo. Majira saa 2? Mimi siwezi toa title, watu wenyewe wataenda kuangalia. Mtu akiandika tu Swaga Boy hata sasa hivi YouTube aandike Swaga Boy, angalia kitu gani ambacho nitaenda kukifanya. Nimeona ngoma ambao wame drop drop hii wiki, follow sijui nani na nani. Hamna ngoma, dogo zote wame drop.
Hakujakuwa ngoma ambayo itasisimua ya kwangu. Nimeangalia nikasema bado hakujakuwa ngoma ya kunishawishi. Hakuna. Ila ngoma ambayo nitakayoiachia Jumamosi. Majira saa hii. Zingatia muda saa 2, na kama huja subscribe, andika tu Swaga Boy pale ya Kiswahili. Utaniona. Pale kuna ngoma ya Dingo pale nimefanya mimi na Dingo. Kuna pale Mautamu. Yaani ngoma ni nyingi pale ambazo ziko pale. Wewe kama huja subscribe, wewe subscribe tu. Afu subiri hiyo Jumamosi nitaachia ngoma gani. Ndio utajua mimi niko tofauti na wasanii wengine hapa Nyanza.
Okay, nashukuru pia kwa time yako.
Asante sana.
Yo, tuliko naye mwenyewe Swaga Boy, ulichotaka ukisikia kutoka kwake tayari nimekuwekea Crestline Media. Mtangazaji wako Tommy, behind the camera Sky. Boom, here we go.
Crestline TV. Crestline TV.